Hello guys, hello everyone, so far so good, I'm good guys, and I hope you're also good. And saa hii tunaenda moja kwa moja mpaka kwa Demu wa Facebook. Tunajua venye Obinna alireact after kuona Demu wa Facebook amebebwa pale na Mpakistan na akareact na akaongea venye alisema. And guys, now tunaona Demu wa Facebook ameweza kujitokeza na kuomba msamaha kwa Oga Obinna. Hebu tusikie yale maneno ambayo anaweza kumwambia mpenzi wake Oga Obinna guys.
Ambiako baby, mimi ndio airport. I love baby. Guys, you know very well I love baby. Baby is the sea of my life. I love baby. I love my man. Anisamee. Ambia baby anisamee. Sometimes nafanyanga ujinga. Guys, I'm really sorry. Mnisamee na nyinyi pia mnisamee. Mimi ni mtoto mshenzi mpumbavu. Mnisamee. Forgive me guys. Ambie niko baby nikujie airport ndaje explain. Tell baby to come for me. I'll explain myself. Mimi nilikuwa nimeenda kwa beach. Roho ya shetani tu ikaniambia nidandie kwa mgongo ya beach boy. Sasa mimi kurukaruka hapo siku cheat. Siku cheat, lakini baby amekataa kunikujia. Ambieni baby kunipiga blue tick haisaidii. Sasa ananilima ma blue tick. Sasa ni read and ignored. Sasa na text baby, "Hi baby, good morning," and I read and ignored. "Hi baby, good morning," read and ignored. Ambieni baby nimeomba msamaha. I'll never repeat again. Ni mistake nimefanya hii mwaka, sitafanya next year. Na yeye pia niweke kwa nyumba. Yeye pia niweke kwa nyumba.
You don't mind, can you hold your phone, ma'am?
Guys, kama venye mmesikia hapo, huyo ni Demu wa Facebook. Mtoto wetu akiwa kule Dubai na ameweza kuona video venye Oga Obinna amereact na kusema hataweza kumwendea airport sababu ya hasira ambayo aliyokuwa nayo, na Demu wa Facebook akajitokeza na kusema anaomba msamaha, msamaha sana, aweze kusamehewa na Oga Obinna kwa kuwa yeye hakujua kama chenye alikuwa anafanya kitaweza kumkasirisha Oga Obinna. And on the other side, na si kutetea Demu wa Facebook, Oga Obinna, if you know that unapenda Demu wa Facebook na uko na future na yeye ama unamhitaji akuwe mke wako, unafaa umpe, umwambie yes, nataka ukaenjoy maisha, lakini mtu ambaye anajua ako na mtu afai kukua anaenda akishikashikwa na kila mwanaume, anaenda akibebabebwa na kila mwanaume, sababu labda huyu mtoto wetu labda hakuwa anaelewa, ama labda anafikiria yeye ni zile tu content zenye huwa hana make. So chenye unafikiria hata labda hakuwa anafikiria hivyo, lakini ameweza kujitokeza na kusema aweze kusamehewa. Kosa ni kurudia kosa, wala si kulitenda kosa mara moja tu. Na Demu wa Facebook amesema aweze kusamehewa sana, na akasema kuwa anampenda sana Oga Obinna, yeye hana mwingine isipokuwa Oga Obinna guys. And guys, to the comment section, I would like you to say, wewe unaonaje? Do you see that huyu msichana hakuwa anamaanisha chochote, alikuwa tu kwa raha zake, alikuwa tu kujienjoy sababu ni mara yake ya kwanza kuweza kupatana na hawa watu, kuweza kwenda nchi za nje. So yeye anaona akiwa heaven, yeye anaona akiwa mahali panafaa. So na ni lazima angeweza kujienjoy mpaka asikie yes, nilikuwa nimetoka nje. So alikuwa kwa raha zake pale, hata labda hakuwa na maana yoyote, lakini Oga Obinna kunaonekana kuwa amekasirika sana, sababu anasema kwa video fulani hapo yeye hata asikii kuongea na yeye. So ni kuonyesha kuwa Oga Obinna amesikia vibaya sana. So Oga Obinna, it's up to you, ukae chini na mpenzi wako ambayo ni Demu wa Facebook, uweze kumwongelesha na kumwambia namna ya kukaa kama msichana ambaye ako na mpenzi, ama kama msichana ambaye anajua kuwa ako na mtu ambaye anampenda, sababu labda yeye ako tu kwa content, ajui ni nini kinaendelea, ajui afanye nini. Hey, kama venye tu tulisikia Baba County akisema kuwa alimwambia asifanye kitu kama hicho tena sababu atakuja kujuta, lakini akamjibu kuwa yeye anajienjoy, hana hizo fikra ambazo mko nazo. So hacha kufikiria sana Oga Obinna, kaa chini na msichana wako Demu wa Facebook na uweze kumweleza namna ambavyo ungetaka akae. Wewe ndio utamtengeneza, wewe ndio utatengeneza kile ambacho unataka, na yeye atakutengeneza vile ambavyo angetaka. Watu wakati wamemeet, Guys, sisi wanaendana kutengenezana, amtengeneze ajue ningetaka mwanamke anakaa hivi, na sababu nimekupata ukiwa hivyo, mimi nitakutengeneza vyenye nataka. So and as we know that Demu wa Facebook is a very talkative lady, guys, so hatuoni umbaya wowote, although inauma, lakini yeye akilitenda ama akifanya haku anafikiria kuwa ni jambo ambalo litaweza kumuumiza Oga Obinna on the other side. And so guys, what do you say? Can you please comment to the comment section? Nawapenda sana watu wangu, na let us meet to the next video. I love you so much, guys. Thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. Thank you so much. Nawapenda sana tena zaidi, guys. Bye.